Maneno saba ya msalabani. Neno la tatu alilosema kama mwanadamu, akasema Eloi Eloi lama sabakitani, yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Injili ya Mathayo sura 27 mstari wa 45 anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Kiebrania hicho. Maana yake Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Katika kitabu nilichokiandika kinasema habari ya kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Yako maswali matano nimeorodhesha mle, na hili ni moja kati ya maswali. Kwa sababu mimi nimeuliza maswali matano ambayo unaweza kuyapata kutoka kwa mtu yoyote. Wewe unaposema Yesu Kristo ni Mungu, mbona hapa anasema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa ina maana yeye anadanganya. Yeye anasema Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa hiyo anasema ukweli. Ina maana Mungu alikuwa distance, alikuwa kule na yeye yuko huku, yuko mbali. Sasa unasemaje Yesu Kristo ni Mungu? Wapendwa, ndio maana tunaambia siku zote mwe mnatuuliza wapendwa, lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu Mungu wetu anatusaidia. Ameweza kuniwezesha nikaandika kitabu hiki kinachosema Yesu Kristo ni Mungu. Kinauzwa shilingi 5,000. Kina maswali na majibu hayo, na kina majibu yote yanathibitisha. Yako mambo mengi yanathibitisha kuwa Yesu Kristo ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaposema Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Ina katika Mathayo 27 mstari wa 45 unakuta habari hii. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wapendwa, labda nikupe habari kidogo. Wapendwa, Yesu Kristo ni Mungu kwa sababu pamoja na kusema hivi kwamba Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha, bado huyu ni Mungu mia kwa mia, ni mwanadamu mia kwa mia. Lakini nimekwambia haya maneno manne anayatamka kama mwanadamu, anayatamka kama mwanadamu. Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Wapendwa, sio ajabu, kwani sehemu nyingine Yesu Kristo amesema katika maneno ambayo hayakuorodheshwa hapa, anasema Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini hakuishia hapo, akaenda mbele zaidi. Nami namshukuru Mungu kwa sababu alienda mbele zaidi, kwa sababu angeishia hapo tusingepata wokovu, tusingepata ukombozi huu, wala tusingemwamini Yesu, wala tusingepata ushindi huu, tusingekombolewa na damu yake. Kwanza alisema Baba, ikiwezekana. Maana alipata maumivu kama mwanadamu, alipata maumivu kama vile unavyoweza kujichoma sindano ukampigia simu mke wako yuko safari, bwana, nimejichoma sindano hapa, imetokeza upande wa pili. Maumivu aliyopata ni kama unayopata wewe. Sasa yeye fikiria, amepigiliwa misumari huko, amepigiliwa misumari. Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Pendo. Lakini alienda mbele zaidi, lakini si kama mimi nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe. Wapendwa, ndio maana maombi bora, hakuna maombi bora kama ya kusema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Maombi yote omba, lakini hilo ndio ombi kuu sana, mapenzi yako yatimizwe Mungu wangu. Unaposema mapenzi yako yatimizwe pale umesarenda, umemwachia Bwana. Na Mungu wetu siku zote anasema sitaacha mjaribio kupita mnavyoweza, na njia ya kuepuka majaribu nitaiandaa. Lakini jaribu linapokuja wewe unatishwa, unashtuka, kwa sababu unafikiri kwamba Mungu amekuacha, lakini yupo, yupo kazini, ratiba yake inaendelea. Usiwe na wasiwasi, hata kama unaumwa, hata kama umefilisika, hata kama una matatizo makubwa, hata kama umekimbiwa na mume au mchumba wako amekukataa, wa kike au wa kiume, bado Mungu alibaki kuwa Mungu. Oh, haleluya. Ndugu zangu, hapa akasema Eloi Eloi sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Anasema kama mwanadamu, anasema kama mwanadamu, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Lakini alipomaliza hivyo, nataka nikupe neno ambalo alisema, neno la mwisho kama mwanadamu, ambalo hilo ndilo lilimpandisha daraja, likamhamisha kutoka kuwa mwanadamu akabaki anazungumza kama Mungu mwenyewe. Haleluya. Baada ya muda mfupi alisema, Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Wapendwa, akatoa msamaha wa bure. Oh, haleluya. Akatoa msamaha wa bure. Baba, wasamehe kwa sababu hawajui wanalotenda. Akatoa msamaha wa bure. Kwa msamaha huo, msamaha wa bure, wapendwa, nimesema mara nyingine kwamba katika Injili nne ziko tatu zinazofanana. Aliandika hiki akisahau, mwingine anaandika hiki. Huyo kama aliacha hiki, mwingine anaandika hiki. Lakini zote ni habari zile zile. Ndio maana Biblia haijipingi yenyewe. Lakini katika vitabu vile vya Injili sehemu nyingine unasikia malaika akamtia nguvu. Wapendwa, alitiwa nguvu, akabadilika, akawa anasema kama Mungu wala si mwanadamu, baada ya kutoa msamaha wa bure. Wapendwa, ndio maana imetupasa kuwasamehe watu makosa yao. Tuwe na tabia ya kusamehe. Wapendwa, ukisamehe unapanda daraja, unapanda daraja katika ulimwengu wa roho. Tena hasa ukisamehe bure. Usiposamehe bure, nimekuambia tena, nimetafsiri kusamehe bure maana yake nini? Nikakwambia na kusamehe kwa kawaida. Unaweza kumsamehe mtu kawaida, lakini ikafikia level ya kusamehe bure, kwa sababu huyo mtu umemsamehe kawaida, lakini bado tayari umemwachilia. Hakuna kusamehe na kusahau. Somo tumelimaliza hilo. Siwezi kusahau mimi. Tasahauje? Kwani akili yangu haikupangika? Wapendwa. Lakini samehe na kuachilia. Hebu achilia. Ndugu zangu, anaposema Eloi Eloi sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Kutoka hapo Anasema lile neno la mwisho ambalo neno la nne, anasema Baba uwasamehe kwa sababu hawajui watendalo. Wapendwa, Injili ya Luka sura 23 mstari wa 34 utakuta hayo. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu hayo yote ameyazungumza kama mwanadamu na tayari amepata ushindi. Sasa nakupa neno la kwanza alilosema kama Mungu kukuonyesha ushindi wake ulithibitika vipi. Anapoingia kwenye neno la tano, anasema kama Mungu, anasema naona kiu. Anasema naona kiu katika Injili ya Yohana sura 19 mstari wa 28 mpaka 29. Naona kiu. Wapendwa, aliposema anaona kiu, wale Mafarisayo na Masadukayo wakafikiri kwamba anaona kiu ya kunywa maji. Wanafikiri anaona kiu ya kunywa maji. Kwa kumdhihaki wakachukua siki iliyojaa sifongo, wakabweka juu ya mti, wakamnywesha. Walipomnywesha akanywa kidogo, lakini ikamwagika. Lakini nashukuru kwa sababu alikunywa kidogo, alionja. Maana asingeonja mimi sikupata ukombozi huu. Kwa hiyo baada ya kuonja namna hiyo, alafu akaacha ikamwagika. Wapendwa, anaposema naona kiu, anaona kiu ya kumaliza kazi iliyomleta. Haleluya. Anaona anachelewa, amekuwa bold, amekuwa na ganzi, amekuwa na ujasiri. Anaona kama anachelewa kumaliza ile kazi mahali pale Kalvari. Ameinua mikono, amepigiliwa misumari miguuni, kichwani kuna taji ya miba. Damu zinatoka hapa, damu zinatoka mikononi, damu zinatoka miguuni. Tutaona kwenye somo lingine huko. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Lipo somo linakuja la habari ya vidonda vitano vya Bwana Yesu. Tutasoma hizo habari, tutazisikia hizo habari. Lakini kwamba maumivu aliyosikia yalikuwa kama mwanadamu, lakini hapo sasa anaposema naona kiu, maumivu hayasikii. Amekuwa na ganzi, amekuwa bold kama anavyosema. Amekuwa imara sasa. Anaona kama anachelewa. Na baada pale haikupita muda, kwa sababu Biblia inasema kwamba kuanzia saa 6 jua lilitiwa giza mpaka saa 9. Wapendwa, ulikuwa na sababu, muda hautoshi, ningekwambia kwa nini ilifika, ilikuwa saa 6 jua limetiwa giza mpaka. Wapendwa, Biblia inasema, lipo somo limefundisha habari ya hazina za gizani. Wapendwa, Mungu anapenda kutupa hazina za gizani. Wapendwa, hazina za gizani zina faida yake. Wapendwa, Mungu alifanya kitu cha ajabu kwamba akabidi pale msalabani yani dunia yote itiwe giza ili tupate hazina za gizani. Hizi hazina za gizani tunazipataje wapendwa? Biblia inasema kwamba kuanzia saa 6 jua litiwa giza, watu wakaziona nyota mchana, nyota wakaziona mpaka wakafika mahali wao wenyewe askari wakasema hayumkini, yawezekana huyu alikuwa ni mwana wa Mungu kweli, kwa sababu mpaka nyota zinaonekana mchana, Bwana wangu yuko pale juu ya msalaba. Wamebandika nembo pale kama kumdhihaki, huyu ni mfalme wa Wayahudi. Wanafikiri wanamdhihaki, lakini kweli alikuwa ni mfalme wa Wayahudi. Lakini sio Wayahudi tu, ni mfalme wa dunia nzima katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, anaposema Baba wasamehe, tumeona hiyo. Lakini amesema naona kiu, naona kiu ni Yohana 19:28 29. Tunakwenda kwenye neno la sita. Anasema Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, sikiliza, kuna cha kujifunza hapa. Sehemu nyingine anasema hivi, mimi nina uwezo wa kutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Haleluya. Oh, Yesu Kristo ni Bwana. Anasema mimi nina uwezo wa kutoa uhai wangu na kuutwaa tena. Wapendwa, kifo cha Bwana Yesu sio kama nitakavyokufa mimi na wewe. Hapa anasema Baba, mikononi mwako na ni nani mwanadamu aliwahi kufa siku yoyote akasema anaichukua roho yake anamkabidhi Mungu? Maana yake baadaye ataichukua nani? Yuko wapi? Hayupo hapa. Hamtume wala nabii wala chochote. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Wapendwa, anasema anaichukua roho yake anaikabidhi, baadaye ataichukua. Semeni amina. Oh, haleluya. Hii inapatikana katika Luka 23:44 mpaka 46. Na kwenda kumaliza kusema neno la mwisho. Neno la mwisho akasema imekwisha. Ile kazi niliyoijia, ile kazi niliyoijia ya kumkomboa Hanoko, Hanoko ni mimi, ya kumkomboa Hanoko na watu wengine tayari nimeimaliza, lakini sasa nakuja kwako, kazi nimeimaliza, imekwisha. Wapendwa, mshale wa saa umepiga tip tip tip. Hivi sasa ni saa 9 kamili. Ameisalimu roho yake. Pazia la hekalu ikapasuka kuanzia juu kushuka chini, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, watakatifu wakatoka makaburini. Ibrahim kina Isaka kina Yakobo wakawatokea wengi. Watakatifu waliona watakatifu, asiye mtakatifu hakumuona mtu. Wapendwa, Bwana Yesu atusaidie sana. Je, kama ungekuwepo ungemuona nani? Wewe unajua. Wapendwa, sura ya 19 mstari wa 26 Biblia inasema basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, akaambia mama, ndipo pale alikuwa anatoa maelekezo. Wapendwa, mimi nafikiri hii inatosha kwa leo, kwa sababu yapo mambo mengi ya kusimulia, lakini hii inakutosha, sababu kuyaelewa haya ni faida kwako pia, kwa sababu tumeambiwa tunatakiwa tuyajue mengi kwa ajili ya Kristo. Nimekuwa nikiwashangaa watu Ukifika mwaka mpya wanafurahi, wanachoma matairi, wanashangilia, wanashangilia. Sio kwamba mimi sifurahi mwaka mpya ukifika. Lakini hivi wewe unayepata mwaka mpya unafurahi, hebu jaribu kujiuliza, yale ulikuwa unajua kwa habari ya Kristo mwaka jana, je, umeongeza nini? Umeongeza nini kwa mwaka huu? Au ni yale yale unayojua? Huna mapya unayojua? Lakini wapendwa, tumeambiwa tukue tufikie kimo na cheo cha Kristo katika kuyajua mengi kwa ajili ya Bwana. Na mtu unashangilia mwaka mpya, sawa, lakini kama lifespan, miaka yako ya kuishi imebaki 10, kwa hiyo mwaka mpya ukiingia ujue umebaki 9, na mwaka mwingine ukija imebaki 8, lakini unashangilia tu hujui. Lakini sio kwamba nakutisha, lakini nasema hebu jiandae, wakati usiodhani Bwana anarudi. Mungu akubariki sana.